Sasa, cause like nimekuita hapa kuongea kuhusu James.
Poa.
Like, what are you two doing to each other? Like, mnafanyana nini?
James mgani kwanza?
I'm talking about my James, the one I introduced you during nini, family gathering.
Sasa uende umuulize, mi nitajua aje?
Cause like nimuuliza akaniambia there's nothing going on. Yet I took his phone nikaona mnatextiana vitu hazi make sense. Like hadi amekusave na my emojis za love.
Kwani kumtext ni kuna shida?
Yeah, cause it means a lot for real. Like you're not supposed to be texting my man. He's mine.
Si aliniambia mmeachana, so mi ningejua aje?
Nah. Sasa like tunaweza achana aje during family gathering?
Mi
Cause like for real you're toxic. Like you've been taking everything from me ever since we grew up. So like for the first time I have my own thing. Unamchukua bado. Like what do you want?
unamaanisha everything like? Juu mi sikuelewi.
Ukiwa mtoto, you are the only one who was more favored. Like mi niliachwa nyuma. So like at least I have something to call of my own. Yet you want to take it away from me.
Sasa si wewe ndio ulikuwa kichwa ngumu?
How? Because like James tumekuwa naye for more than 2 years.
Sasa kama mi alinikujia akasema unamtesa. So akaniambia mmeachana. So mi nikamtake in, nikamkulisha. Sasa at least amenona, amevaa poa. Sasa at least anakaa poa.
So umemtake in at the same time he's living in my own house.
Mi sijui, mi aliniambia mmeachana, so nikamtake.
How? Nah, there's something going on. So you better tell me that did you shoot your shot to him? Because like me namjua is not that kind of a person.
No. Yeye alinikujia mwenyewe.
So like what are your plans now? Since we are sisters and we can't be fighting over one man.
Sasa mi sijui. Sasa labda tu muulize. Sasa juu mi sijui nikwambie nini.
So umesema like ulimtake in. So that means you two are dating at the same time he's dating me. Yet both of us are sisters. It doesn't make sense.
Sasa mi alikuja akaniambia mmeachana. Sasa mi ningefanya nini?
So just because you felt pity for him juu tumeachana for just a day, ukaona umchukue. Out of it all, you're my sister.
Sikumchukua. Wewe ndio ulimchukua kwangu. First alikuwa crush wangu and then mkaanza kudate. So vile alikuja back.
So you never told him?
Si wewe ndio.
Hukuwahi mwambia. So like me I approached him. Mi ndo nilimapproach nikamwambia hivi na hivi. So like you had your time yet you didn't use it well. So like sasa since amekuwa wangu, now you want to take him away from me since now because you feel like you are everything. That's not fair.
Sasa si amesema hakutaki, so amesema yeye mwenyewe zi.
Hajasema hivyo, hiyo ni wewe umeweka.
Yeye mwenyewe ndiye alijileta, si kumwendea.
Hajaniambia mimi. No, I know you.
Alijileta kwangu.
In the first place umeniambia alikuwa crush wako, of which mi sikuwa najua.
Kitambo.
Listen to me. Of which mi sikuwa najua alikuwa crush wako, right? So that means you made your moves to him that made him want you.
Si.
Yes, I know you. You always take everything. I know you.
I always take everything aje.
Yes. Si shule, si home, si wapi. Yet you pretend to be my sister, the loving one. No, you decided even to be the caring one to my boyfriend. You're not even my sister, you're an animal.
Sasa mi alijileta ningefanya.
Hakuna cha kujileta hapo. That means you could have chased him away.
Alikuwa amechapa, akijita alikuwa amechapa, alikuwa anakaa vibaya.
You could at least chase him away.
Nikamtengeneza.
Juu unajua we ni sister yangu.
Singemfukuza, singemfukuza.
At least you could have nini basi ungemwachia hiyo space for like 2 days then umwambie arudi tukam tuongee cause like right now tunaishi tena pamoja.
Sasa mimi ningejuaje atarudi tena kuishi kwako?
So like mbona hujaishi ku something like that of which I'm your sister na unajua tuna date.
Mi alikuja akaniambia mmeachana.
Na mbona hukuwahi ni text kuniuliza if it's the truth? So that means for just a day.
Lakini si ni ukweli mlikuwa mmeachana? Sasa ulikuwa umeweka ati mmeachana status, so mi here days a lot of days.
For just a day. No, it doesn't make sense for real.
Ina make kabisa.
So like, so we decision yako iko wapi? Are you leaving him for me or bado unataka to fight over him?
Mi sijui, sasa sijui mshaachana, sasa ako kwangu.
Hatujaachana. Hatujaachana because right now najua tukimpigia atasema ako kwangu. So like sijui mbona ako kwako. Like hizo ni madawa unaanza kutumia.
Madawa gani?
My sister, you are evil.
Hey, no, we ati madawa, hiyo sasa gani umeanza tena?
Because like there's no way anaweza kuwa naishi na wewe yet anajua mimi ni sister yako.
Sasa yeye kama amejileta kwangu, mimi nitafanya nini?
Najua another thing, you're my sister. Mbona ulimkubalia akuje kwako yet tunajua mimi na yeye tuna date na kunini kuweka status for just a day doesn't mean like tunaachana like forever, because at the same time and at the same day tulireconcile na tukarudiana.
Alikuja akiwa na shida.
So ukaona umsaidie in that way.
So nikawa nimsaidie. So in the process ya kumsaidia nika fall in love na yeye.
Mbona why didn't you come to talk to me uniambie hivi na hivi ndo kunaenda?
Sasa sijui nilikuwa mshaachana.
Siji tumeachana for just a day, does it even make sense?
Sasa so hakukuwa na need ya kukwambia.
Put yourself in my shoes, like hadi wewe, how would you feel?
Mi ningekuwa wewe ninge let it go.
No. There's no way I can let him go and we have been together for like 2 years. Yes, like we alikuwa crush wako 2 years ago. So since now he came back, you want to just take him away from me. That means you even didn't let him go.
Okay, yes, umekuwa na yeye for 2 years, but umekuwa na maissues mingi sana, unaona?
That's how couples are.
Like unampea pressure, unampea stress.
No. Anyway, you know what, we are even. Yeah, because that's what relationship is all about, being even. So like, wewe unaona venye umemchukua, do you think you can pamper him? Venye how I used to do to him?
To do wow, na hata hukuwa na kazi hiyo time, ulikuwa unamtesa.
How?
Eh, alikuwa amekonda msee.
Yes, that means sikuwa na job, but yeye alikuwa na job. Then ameteseka wapi hapo? Because like we were helping each other. That's how relationships will be. So like wewe unaona juu say uko na kwako, you're working, you think you can just take anything you want. That's not good. So it's either you decide if you're leaving him for me or you want us to be enemies. Because like I still like him and I love him a lot.
Si hata mi nampenda bado, so like nitakuachia aje surely?
So like ulitupata pamoja, right?
Na mkaachana.
Na hatukuachana, it was just a day.
Hata kama ni day, point ni mliachana na akakuja kwangu.
And another thing, you also came back to me. And you begged for forgiveness because he was the one who was wrong, not me. Yes, I value more relationships. So like, me I think ni wewe, you're the problem here. Because I don't think it's him. I think like, ni wewe unamnini, unamchanganya tu uko na vitu hakuna.
Tunamchanganya kiaje tena surely na alijileta kwangu yeye mwenyewe.
Yes, alijileta to us for advice.
Akasema unamtesa.
For advice. It didn't come for you two guys to date.
No, it did not come for no, it didn't come for advice. It came for help.
Then he came help. That means it's also like an advice.
No, it's not advice.
Help na advice, it's not that different.
Like he had nowhere to stay, he had no clothes, he had no food, unaona?
Kwani ni tuliachana siku ngapi?
Mi sijui mliachana siku ngapi.
Just a day unasema hakuwa na manguo.
Yesterday alikuwa ameniambia hajakula for one week. Aliniambia hujakuwa ukimpikia for one week, amekuwa akilala nje, like unaingia late hours, so unaona.
Oh, now me, I don't even really understand this boy. So the boy is the problem, at the same time you're the problem.
No, hiyo not the problem. Juu alinikujia, unaona?
So like, what decision yako mimi nikikwambia like mi bado nampenda. So like wewe unaamuaje?
Sasa juu hata mi bado nampenda, so mi sijui tutafanya aje.
Because I can't just leave him like that. 2 years is a lot for me to just leave it like that. And I also know pia angekuwa hapa, like ange kuclaim. I know he would have claimed me. We've been through a lot together. And it's not just going to end like that. Not because of my sister. One of us has to go down, and it's you.
Sasa kwani niende down na mimi nimemsaidia?
There are a lot of men outside. Mbona sasa usitafute wanaume huko nje, ukaamua tu kujia mwenye ako already settled?
Mi nachukua mwenye amenikujia.
So that's what you've been doing.
Si ndiye alinikujia?
So like hiyo ndo kazi yako, kuchukua tu wanaume wa wenyewe anyhowly, because you think you owe everything.
Wanaume wa gani?
Yes.
Si wananikujia?
No, it's not about coming to you. Wewe ni dem na uko na self respect yako, you should have to know that huu ni mse wa wenyewe, like this and this inaweza affect.
Sasa kama mtu amekukujia, si unamsaidia? Unaona?
Sijakataa. So uliamua kumsaidia in a way that you fell in love with him. It doesn't make sense.
No, you don't choose who to fall in love with.
And do you think, no, yeah. And do you think he loves you? Do you think? Because I think he's just using you.
Eh, mi najua. Mi najua ananipenda pia.
No, he doesn't love you. Do you have any proof that he loves you? Because me, I do.
Wewe uko na gani?
I'm pregnant for him.
Umekuwa je pregnant na yeye na mlikuwa mmeachana surely?
See, I told you we broke up for just a day, then the following day we were back to normal.
Ai.
And that means I'm pregnant for him, and I just can't leave him like that. Because lazima, he has to take responsibility of both of us. And there's no way he can take responsibilities when you're there.
But hata wewe si unajua ulikuwa unamcheza, so how sure hiyo ball ni yake?
Nilikuwa namcheza aje? Because I'm 100% sure he can even tell you. Because like, aliclaim ni yake, ye mwenyewe.
Ni yake je ulikuwa unamcheza?
Si kumcheza.
Si ulikuwa na boy mwingine?
That was another way of looking for money.
Ati looking for money?
Yeah.
Aku, eh.
Yes, ndo tusilale njaa since hadi yeye pia hakuwa anaeleweka.
So
So that means vile anaendanga job, the reason why I let you go home, it's because anakuletea. Because sahi hakuna kitu kwa nyumba.
how sure are you hiyo ball si ya huyo boy mwingine?
I'm sure because I know me.
Ai, hapana. Inaweza kuwa huyo boy mwingine bado.
No, I'm not you. My sister, I'm not you. And it's either you leave him or we become enemies forever. So, what do you decide?
Eh.
Enemies or you just let him go?
Mi kumwacha nao ni ngumu.
So you want just us to be enemies?
Mi, okay, kama unataka nimwache labda pia wewe umwache.
In short.
Juu mi hakuna venye naweza mtengeneza vyote, nimbuyie manguo, nimtengeneze kila kitu.
No, I just can't leave him because I'm pregnant for him. Manguo tu, kwani let me ask you, kwa hizo vitu zote umembuyia, unaweza kuwa umespend like how much?
Hey, a lot.
It's not even more than half a million.
That boy was scattered. Guy, ulimwona vile alikuja kwangu alikuwa anakaa, he was very scattered.
It's not even half a million. So it's not a big deal.
I made him. I made him. Unaona?
It's not a big deal, by the way.
Hey, it's a big deal.
And by the way, thank you for taking good care of him. Now I want him back.
No.
Yes, I want him back.
So mi either maybe tumwache si wote, juu mi siwezi kuachia, juu I made him.
Haiwezi. Na sa mtoi, utamtake care.
Si utoe.
Ati nitoe. You are evil, my sister.
Juu wala niko sure si wake.
How 100% sure are you?
120% sure si wake.
You know, mi ndo najijua na mi what I say is what it is. I'm not you, like wewe najua you live a fake life, so like I'm not you.
Mi either tumwache si wote.
I know. I just can't leave him. He has to take care of both of us, and at the same time I really love him a lot.
Sasa mi nampenda, so na sacrifice kumwacha. So pia even you have to sacrifice pia.
Yes. Yes, I would, but it's just that I'm pregnant and I want him to take responsibilities.
Si anaweza kuwa baby daddy kitu kaa hiyo juu mi siwezi as in siwezi kaa hapo.
No. There's no way.
Siwezi kaa hapo nikiona like bado mko na yeye na mi bado niko hapo na mi ndo nilimtengeneza. Unaona? Ni ngumu sana.
Unajua nini? There's no way I'll be taking care of someone's child yet ako na dem huko nje. It's impossible, by the way. Because me by the way, I'm a jealous type and you know that. So like nataka atake care mtoto wetu.
But hata wewe si unajua kuna boy mwingine surely.
Yes.
Sasa unataka kuwa na wawili kiaje?
Sijasema nataka wawili, ukitaka wa mwingine unaweza mchukua. That one I leave him for you.
So unataka kuniacha ule mzee ule mbaba mwenye ulikuwa na yeye?
Yes, you can take him.
Mi sitaki mbaba.
Because you're complaining too much. Take him.
No, I'm not complaining. Mi nasema. Unaona?
But me, I just can't leave him like that. Just not that. That I really love this guy a lot and that I'm carrying his child. Yes, najua sahi ana job. Ama job venye ako night, nini, it ain't working that much. So like, I'm ready to stick with him. So it's just that you have to step down. Please. We are sisters. You just have to sacrifice this one thing for the first time. Because you've always been taking everything. This is the first time. You're going just to let him go.
Lakini ngumu.
You just have to try. Just believe in yourself and try. Because like in my own shoes, yeah, I would if only I was never pregnant for you. I would. Because mi najua lifestyle yako ni kuchukua tu kila kitu I have. So like I would have left him for you. But since now I'm pregnant and I don't want to suffer more, I just want you to leave us alone and you just go and have your own life. I'm far away from us.
Ni sawa tu.
Yeah, you're going to leave him for you. Thank you.
Lakini bado mi nashuku bado hiyo ball. Okay, hata kama nimekuachia, yes. But mi najua hiyo ball si yake.
Ni yake.
Hata najua maybe hata pengine una ball, ni kudanganya tunadanganya nikuachie.
Ni kweli niko na, it's just that I haven't carried my bag. Ningekuonyesha proof. Na still kama unaamini ball si yake. Ile day atazaliwa we will do a DNA. It's just 9 months to go.
Ni sawa, wewe unaweza kaa tu na yeye.
So are you ready to also vacate from where you live? Change your number, like you change everything about you, because you're so toxicating, by the way.
Sasa kwa nini change juu yake? Si nimekuachia.
Yes, umeniachia, but I know we will still be communicating.
Sasa nihame.
So like hadi nadai you change number.
Sasa change number juu ya mwanaume mmoja.
Yes, you have to. Because there's no way you, because mi najua bado utamrudia because of that your number.
Yeah, me as long as nimekuachia, but me I can't change my number. That's my business number. So kuna vile unaweza expect ni change number.
So that means sisi wawili to change lifestyle yetu, yeah, right?
Sasa wewe ni wewe uchange kwa lifestyle yako ya baba kwanza.
Ati?
Lifestyle yako ya baba kwanza.
Ah, mi nimeshawacha. Now I've decided to stick with one guy. Just not like this guy means a lot to me. And it also means a lot that you've just left us to be. Thank you so, so much. And also, you should stop living that kind of lifestyle. Ya kuchukua kila kitu yangu.
Kila kitu yako kiaje.
Tukiwa watoto, you have always been favored. Like wazazi wanakufanyia everything, they leave me behind. Yet I'm the only one that helps them a lot. Like for the past, like for the last 1 year, hujakuwa na job. I've been taking care of also our parents. Yet they still see good in you and nothing in me. Because like, when you have to talk to your parents and tell them like, I'm worthy of their love.
But unajua wewe ulifanyanga mistake ukiwa nini ile time tukiwa high school.
What did I do?
Si ulikuwa kichwa ngumu ukaacha shule, so ulikuwa una expect wafanye nini?
But now, since we are all grown ups and it's been like 4 years since we left school, everyone has changed. I've changed. So they, like, you should just talk to them and tell them that I've changed. I'm that girl again. I'm not that girl again.
Si unajua mimi siwezi kuongelelea.
Okay.
Sasa wewe ndio uli move out, hujai call mom, hujai call dad, hujai wa call kuwajulia hali, hujaienda ushago hata kuwaona.
But I send them money.
Okay, money is not enough. Unafaa uende tu waone, at least wakuone, uongeleshe.
Will they even appreciate me? Will they even want to see me?
Sasa obvious hawezi kataa kukuwelcome usiwe ni mtoto wao bado. Sasa wewe ni wewe ujipeleke, mimi hiyo nayo siwezi kusaidia yenyewe. Sasa hapo ni wewe tu wewe mwenyewe ujipeleke.
Okay, I will try. I will try.
Sasa wewe upange siku ujipeleke kwanza hivi venye uko na ball.
But I want us to be together. Mi na wewe tuishie pamoja, tueleze what has been happening between the two of us.
Mimi nao kuishi na wewe pamoja.
No, we're not going to live together, I'm telling you. To harm, yani as in, tuende kwa wazazi pamoja.
Wewe utajipeleka tu mwenyewe, mimi siwezi kupeleka.
But you also have to come.
Mimi naendanga kila siku, naendanga kila weekend. Wewe ndio uendangi.
Okay, I will try. So like nimemuita leo, then she decided to leave him for me. I really appreciate it a lot. So like I hope things will work out through me and Nani and James.
Imekuwa poa, ya tumeongea, tumeelewana. Although nilikuwa napenda James, but nimeamua tu kumwachia. So juu ana claim ako na ball yake, so na sitaka mtoi ateseke, so nimemwachia tu abaki na yeye. So I hope hata mimi nitapata mtu mwingine.